ATV, Amani TV DRC. ATV, Amani TV DRC. Wakiwa mamia ya raia wa jiji la Luvungi bondeni mwa mto Ruzizi tarafani Uvira wamepokea kwa shangwe na vigelegele kada wa chama cha kisiasa ASER Bwana Like Fikiri Murefu. Baada ya kufanya siku nyingi huko Marekani, Bwana Like Fikiri mzaliwa wa Luvungi amekuja tetea raia wa tarafa lake baada ya kugundua kutokuwepo na mtetezi wao. Akiwa kada wa chama cha ASER, Action Commune pour la République yake mbunge Eliezer Tambwe, Bwana Like Fikiri Murefu amesema amekuja ili kusaidia raia wa tarafa la Uvira kwa mambo ya jamii, uchumi, pia kiafya ili kupiganisha umasikini.
Jambo watoto wa nyumbani, jambo. Jambo, jambo, jambo. Nasema hapa ni kwetu hapa. Sijui niseme nini, sijui nianzie wapi. Mie nakuwaka avocat international wa droit de l'homme. Mukisikia kama leo banaongeleaka hii plaine de la Ruzizi, wapi? Ni ndugu yenyu Maître Luc Fikiri Murefu. Masomo yemi nilisomea kabisa ilikuwa ishakuwa angare tu. Nikamata tufranga tudogo na shebuka wa watu akapiganisha makazi kashimamiwa. Après ile bakakia kuniambia ke kolera iko napiga batu huku sana. Nikabambia mtu wetu banakia na kolera anapasha kutunzwa kwa bure. Na utu tumwae tudogo twangu bakakubali, tukasikilizana, bakatunza ile makolera vikaisha. Meme sisi sikukuwa hapa kabisa, roho yangu ilikuwa hapa. Na kia kusikia wanasema batu bana mulemera kuko wenyewe wanafanya inane ba mama balizala waliko mahopitali tu inane wengine 18 mois. Tukasema hapana, tubalipie nabo batoke. Tukakuya hapa kwa ima centre de santé yetu ya hapa, tukabalipia nabo bakatoka. Nadhani vyenye niko naviambia mnavijua deja. Donc hata kama siku hapa, roho yangu inakuwaka na mwe kila siku. Mimi nasema hivi paske natokea Kinshasa, biko na marave mkomine mwe naita Lukunga 4 ravin. Ababijali na tukichunga bakia tutabakia kufungia kimanga, nyumba zote zitamalizika. Unasikia? Mimi naona barabara kutokea Kamanyola tu mpaka hapa ni taabu. Na barabara ya Kamanyola ni barabara yetu, hatuna barabara mbili, njoo barabara moja tu.
Akiwa mbele ya waandishi wa habari, Bwana Like Fikiri amehakikisha kuwa mgombea kwenye kiti cha ubunge wa kitaifa wa uchaguzi wa mwaka wa 2023.
Nadhani ke hii politiki ya kutuséparer entre sie batu bamoya tuitie pembeni, tuangalie qu'est-ce qu'on peut faire ya kuungana juu tukamate ma problème ya hii territoire mu niveau ya Kinshasa juu tupate solution. C'est pour cette raison que mimi nakuya mwa hii bitu ni kusema kuangalia bele benye batagagner. Moi ananipatia grâce kama mimi napita, je suis certain que je dois gagner par sa grâce. Na benye batapita tutaungana, bapende basipopende, tunapasha tuungane juu tushimamishe hii territoire d'Uvira ishimame. Batu ya Uvira mu territoire biko deja na connaissance ya hali ya juu sana juu ya maélection, mais nadhani cette année il faut bavoter utile.
Personnellement bavote utile, tusivote juu mtu alikia akakupatia t-shirt na akupatia 3000 francs. Non. Cette année na baomba kabisa tufungule mechi, tuvote batu bazima. Mtu mwenye anastahili njo mwenye tuvote. Njo message yangu en tout cas ku population.
Asante kwa kuendelea kutufata vyema, mpenzi mtazamaji wa ATV. Msomaji wako alikuwa ni mimi Lucien Mutukwa. Tunakuomba kuweza kujiabone ima kusubscribe kwenye channel yetu na kusambazia wengine habari hii.
Wengi wanakuwa wanamfamia tangia leo wanataka mfamie.
ATV, Amani TV DRC.